Ngoma ya leo ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe. Ino ngoma ya leo ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe. Ino ngoma ya leo ashemeji usilete matata.
Hujambo mtazamaji, karibu na nina furaha sana kukaribisha kwenye Mapishi Kona ndani ya KBC Channel 1 Kuzacha. Mimi ni Aisha binti Sagaf, na leo basi kwenye kona yetu ya mapishi nitakueleza jinsi ya kutayarisha tuna toast. Ni kitu rahisi sana cha kutayarisha ukiwa nyumbani hapo weekend, bila shaka familia yako itaweza kufurahia. Kutayarisha tuna toast utahitaji samaki wa tuna kiasi, utahitaji pilipili boga, lakini wengine wanaliita hoho, utahitaji dania kiasi, mafuta ya kupikia kiasi, mayai kulingana na ukubwa wa familia yako, mkate wa kawaida ambao ni slesi slesi, kitunguu kimoja pamoja na chumvi kuongeza ladha tamu zaidi. Basi moja kwa moja tutachukua dania yetu tutatia kwenye tuna, tutachukua pilipili boga letu ambalo litakuwa limekatwa vipande vidogo vidogo, tutatia, tutaweka kando. Tutachukua kitunguu chetu tutakikatakata vimbamba vimbamba, vipande vipande vimbamba vimbamba kama vile vitunguu vya kutia kwenye sambusa. Na kama hutumii chopping board kama wanavyoita Waingereza, unatumia mkono, basi hakikisha kwamba unakata kwa makini ili unaweka kando. Tutachukua mayai yetu tutavunja kwenye mchanganyiko wetu wa vitu tulivyovitia. Kisha basi tutatia na chumvi kiasi. Tutachukua kijiko chetu tutauchanganya mchanganyiko huu.
Onyesha ile.
Njia nyingine ya kutengeneza mchanganyiko huu, kwanza unaweza kuvunja mayai peke yake kisha ukayapiga, kisha sasa ndo ukatia hivi vitu vingine. Ukipenda waweza kutia pilipili mbichi zile za kuwasha, kama huna watoto nyumbani na wewe mwenyewe wapenda pilipili. Tutaweka kikaango chetu kwenye moto, tutatia mafuta kiasi, waweza kutia siagi, chaguo lako. Unaieneza vizuri, kisha sasa tutachukua mkate wetu pamoja na mchanganyiko wetu wa tuna na maboga, na tutaweza kuendelea na mapishi yetu. Utachukua slesi yako ya mkate utaitumbukiza kwenye mchanganyiko wa mayai na tuna, utaitia hapo ndani. Upande mmoja ukisha kuiva, unageuza upande mwingine. Tayari.
Unatoa unaitia kwenye sahani, unachukua tena mafuta kiasi unatia mpaka uwe na mkono, ufanye mkono mwepesi. Unaweka, unaweza kuongezea, unaacha upande mmoja, kisha unageuza upande wa pili.
Ino ngoma ya leo, mashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe. Ino ngoma ya leo, mashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe. Ino ngoma ya leo,
Unatia tena mafuta ya kutosha.
Kiuno kina mwenyewe.
Chukua mkate unatia kwenye tuna.
Mashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe. Ino ngoma ya leo, mashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe. Ino ngoma ya leo.
Na tuna toast yetu iko tayari. Haya, tuna toast zetu ndio hizi hapa ziko tayari. Bila shaka hapo nyumbani utaweza kujaribu ili familia yako nayo ifurahi. Unaweza kunywa kwa chai, kwa smoothie yoyote unayoipenda, au vile vile kahawa. Nasema asante sana kwa kujiunga nasi. Nimekuwa mpishi mwenzako Aisha binti Sagaf, na kutakia wikendi njema.